Oktoba 7 mwaka huu klabu ya Simba inatarajiwa kumenyana na DeAgosto ya Angola katika mchezo wa kwanza, hatua ya kwanza, klabu bingwa Afrika ugenini katika dimba la 11 de Novembro lililopo katika mji wa Luanda nchini Angola. Kumbuka hatua hii ni hatua ya kufuzu ambapo timu itakayopata matokeo mazuri katika michezo yote miwili ndiyo itakayofuzu makundi. Simba itaanzia ugenini kabla ya kumalizia harakati za hatua hii katika dimba la Mkapa nchini Tanzania. Kazi yangu leo ni kukupa taarifa zote nyeti juu ya klabu ya Primeiro de Agosto kuanzia hali zao za nje na za ndani ya uwanja. Kiufundi nitakwambia timu hii ni hatari katika maeneo gani na ni dhaifu wapi. Nitakwambia De Agosto wanaijuaje klabu ya Simba, yaani ukiwaambia Simba wao hufikiria kwanza kitu gani. Taswira ya jumla inaonyesha kuwa wengi wanaona kama timu hii sio tishio kwa Simba. Kupitia hapa nitakwambia, je, timu hii ni tishio au sio tishio? Relax. Hii ni SoccerData na hapa ni nyumbani kwa uchambuzi. Ungana na familia hii pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Historia.
Primeiro de Agosto ni klabu kutoka Angola ambayo ilianzishwa Agasti mosi mwaka 1977 na kuwa klabu ya kwanza kuanzishwa baada ya nchi hiyo kupata uhuru wake Novemba 11 mwaka 1975. Mizizi ya klabu hii ni harakati za kiukombozi chini ya jeshi la ukombozi nchini Angola lililofahamika kama FAPLA, ambapo kupitia kamati ya taifa ya michezo ya kijeshi code name De Agosto ilianzishwa. Kama vilivyo vilabu vingine, De Agosto inahusisha timu za michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa kikapu, mpira wa pete, mchezo wa kuogelea, hoki, mbio, taekwondo, karate, judo, chesi, tennis na mingine mingi kama sports fishing, sailing na shooting. Kati ya michezo yote, michezo iliyoipa alama kubwa De Agosto ni mchezo wa mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa mikono. Mingine yote bado haijapewa uzito mkubwa na kuleta matokeo. De Agosto ndio timu kuu ya jeshi la Angola na ndio wadhamini wao wakuu. De Agosto ndio klabu kubwa na kongwe zaidi nchini Angola ambayo inashiriki michuano ya ligi kuu nchini humo maarufu kama Girabola chini ya shirikisho la soka linalofahamika kwa jina la FAF.
Mataji.
De Agosto kama klabu kupitia timu zake mbalimbali imefanikiwa kunyakua kwapa mara 224 huku katika timu ya mpira ikinyakua kwapa mara 29, kikapu mara 80, handball mara 62 na volleyball mara 53. Primeiro de Agosto katika timu ya miguu imebeba mataji 13 ya ligi, 6 ya FA kutoka kwenye mashindano yanayojulikana kwa jina la Taça de Angola na mataji 10 ya ngao ya jamii.
Rekodi kimataifa.
Primeiro de Agosto ameshiriki mashindano ya kimataifa mara 25 huku klabu bingwa Afrika ikiwa ni mara 12 huku rekodi wakiiweka zaidi mwaka 2018 ambapo walifanikiwa kufika nusu fainali wakiwa na kocha wa zamani wa Simba Zoran Maki. Miaka mingine yote De Agosto hawakufanya maajabu makubwa. Shirikisho Afrika wameshiriki mara tatu huku mwaka 2009 wakiwa na rekodi ya kufika robo fainali.
Klabu bingwa msimu huu.
Msimu huu mchezo wao wa kwanza katika hatua ya mchujo, De Agosto alikutana na Red Arrows ya nchini Zambia ambapo ugenini walipata ushindi wa goli 1-0 kabla ya kutoka sare ya 1-1 nyumbani kwao. Hii inawafanya kufuzu hatua ya kwanza kwa jumla ya goli 2-1 na hata kukutana na Simba iliyoibangua Nyasa Big Bullets kwa jumla ya goli 4-0. Primeiro de Agosto anaifahamu Simba kama ni klabu kubwa nchini Tanzania, lakini pia ni miongoni mwa klabu zenye mafanikio makubwa katika michuano ya kimataifa. De Agosto anaifuatilia Simba kwa ukaribu kiasi cha kujua kinachoendelea kwa sasa na michezo wanayocheza Simba.
Hali ya kiuchumi kwa sasa.
Primeiro de Agosto ni miongoni mwa vilabu vinavyopitia changamoto nyingi za kiuchumi kwa sasa. Ikumbukwe timu hii ni ya jeshi, hivyo jeshi la Angola ndio mdhamini wao mkuu. Mwezi Oktoba mwaka 2021, klabu ilitoa taarifa ya wazi kwa umma ikielezea mkwamo wa kiuchumi wanaopitia kiasi cha kushindwa kulipa mishahara ya kila mmoja. Miezi ya nyuma jeshi la nchi hiyo kupitia Wizara ya Taifa ya Ulinzi lilikuwa likitoa fedha za Angola kwanza milioni 800 ikiwa ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 4.3 kwa mwezi. Baadaye Wizara ya Fedha ikapunguza bajeti kwa Wizara ya Taifa ya Ulinzi, kitu ambacho kilipelekea timu ya Primeiro de Agosto kupata fedha za Angola kwanza milioni 200 kwa mwezi kutoka kwanza milioni 800. Kiufupi, asilimia 75 ya bajeti ya awali na siku zote ilipunguzwa kwa mwezi. Kutoka bilioni 4.3 hadi bilioni 1.07, Primeiro de Agosto ililazimishwa kutumia asilimia 25 pekee ya bajeti yake kuendesha timu yenye michezo mbalimbali 15 kwa jinsia na umri tofauti tofauti. Kukatwa kwa bajeti ya Primeiro de Agosto kulikochangiwa na madai ya kukosekana kwa uwazi na usimamizi mzuri wa fedha na hata kuifanya klabu ya De Agosto kushindwa kulipa mishahara na hata kukimbiwa na kocha wake mkuu Mserbia Srđan Vašević, na kwa sasa timu hiyo iko chini ya Philip Zanza kama kocha mkuu wa mpito.
Kiufundi DeAgosto apoje?
Kikosi cha De Agosto kina jumla ya wachezaji 29 wenye wastani wa miaka 23.9. Kikosi cha De Agosto cha msimu huu hakina mabadiliko makubwa na msimu uliopita hakuna ongezeko la wachezaji wa kiushindani ukizingatia hali ya kiuchumi ya klabu hiyo kwa sasa. Kiufupi, klabu haikuingia sokoni kuongeza silaha mpya zaidi ya kumuuza wonderkid wao mshambuliaji Ambrosine Antonio Kabaka Salvador maarufu kama Zini. Ukikitazama vizuri kikosi hiki utabaini kuwa De Agosto imebalance kwa upande wa umri na hata kikosi chao cha kwanza mara zote huwa na mchanganyiko wa rika kuanzia kwa safu ya ulinzi hadi ushambuliaji. Lakini pia kikosi hiki kimebalance hata kwa upande wa idadi ya wachezaji katika eneo fulani la kiuchezaji.
Kwa mfano,
Ina magolikipa watatu, mabeki 11, viungo 10 na washambuliaji wako watano.
aina ya soka lao.
De Agosto ni timu inayocheza soka mseto, yaani wana wachezaji wanaoweza kubaki na mali mguuni na wale wazuri wa kubutua. Ni timu ambayo mara nyingi haina alama yake bali hucheza kulingana na mpinzani wao anataka nini. De Agosto ni wazuri sana kwa mipira ya juu, lakini pia ile ya kugombania, yaani 50 kwa 50. Wakiwa nyumbani au ugenini hutumia faida hiyo kupata matokeo kwa wakati wowote ule wa mchezo.
Mifumo.
Mfumo mama wa De Agosto ni 4-2-3-1 ambao unabebwa zaidi na mikimbio. Wakati wa kushambulia, De Agosto hubadilika na kuwa katika mfumo wa 3-2-3-2. Ili kubadilika na kuwa katika mfumo huo, wachezaji muhimu ni beki wa kati kushoto, ambapo mara nyingi hucheza Antonio Jose ambaye ana tabia ya kupanda na hata kuwa inverted central back kisha kuungana na kiungo wa ulinzi. Kupanda kwake humsukuma box to box, naye kuungana na kiungo wa ushambuliaji kushoto na kumlazimisha kwenda juu zaidi pembeni na hata kuungana na mshambuliaji wa mwisho. Mikimbio hii yote inalenga kuongeza idadi ya wachezaji wa De Agosto katika ukanda wa mwisho kwenye box la wapinzani. Hii inamaanisha kwenye makaratasi De Agosto ina mshambuliaji mmoja, lakini kiuchezaji mpira ukiwa final zone hujitahidi japo kuwa na washambuliaji watatu kwenye box la adui. Huu ndio mnyororo muhimu sana kwa De Agosto. Beki huyu ndio chanzo cha yote. Huyu ndio hubadili umbo la De Agosto wakati wa kushambulia na wakati wa kujilinda. Huyu ndiye huisapoti timu katika vipindi vya mpito. Kosa akifanya huyu katika eneo lolote la uwanja, basi atakuwa ameharibu kila kitu, na mara zote matokeo yake huwa ni kutengeneza nafasi ya wazi kwa wapinzani kuandika goli.
Je, Simba wakafanyeje ugenini?
Kumbuka mechi ya kwanza De Agosto dhidi ya Red Arrows walipata matokeo mazuri ugenini na nyumbani kwao walipata sare ya 1-1. Maana yake kwanza watahitaji kurekebisha makosa yao na kuhakikisha nyumbani wanapata matokeo mazuri zaidi. Kwa upande wa Simba, wao walipata matokeo mazuri nyumbani na hata ugenini. Lakini pia bila shaka wanajua hali ya uchumi ya De Agosto, hii isiwape kiburi na kwenda na matokeo yao mifukoni. Hawa jamaa wanatakiwa kuheshimiwa, lakini pia mechi hii ichezwe kwa kujituma sana, kwani jamaa wanaweza kucheza aina zote za soka. De Agosto sio wa kuwadharau, lolote linaweza kutokea katika mechi zote mbili. Uchambuzi unaokuja ni juu ya kikosi cha kwanza ambacho naamini kikianza kitaenda kuvunja ule mnyororo wa kiuchezaji kutokea nyuma ya uwanja hadi ukanda wa mwisho wa wapinzani. Kaa hapa na ili kuhakikisha upitwi na uchambuzi huo, subscribe kabisa, kisha mengine tuachie SoccerData. Hadi wakati mwingine, kwa heri.